Nyinyi, si ndio? Wacha niwachie hapo, but nilikuwa nawasaidia. Kwa hivyo watakuja kuniona kule nyumbani na nitapanga vile watasaidiwa. Hiyo ni sawa, kwa sababu ya heshima ya huyu mzee. Na huyu mzee alikuwa mwanasiasa hatari. Nikikuja kwa mambo ya siasa, nyinyi mnajua kwamba juzi watu wengine wamekaa huko Nairobi wakasema wamefukuza mimi. Tumesikia? Anasema sasa Osotsi tumefukuza yeye. Yeye sio tena deputy party leader wa ODM. Lakini mimi nikasema mimi sitaenda kotini, mimi sitapambana na hao. Nimesema sawa, wamefanya yao, hiyo ni sawa.
Si ni video na live siko yote. Ukienda kwa nini utapata tu.
Mimi sitakufa kwa sababu sina kiti ya deputy party leader. Kwanza hiyo kiti haikuwa na mshahara, haikuwa na allowance. Mimi ndio nilikuwa natumia pesa yangu ya mfuko. Ati watu wametoka kule Mandera wamekuja kuona wewe, unatoa pesa kwa mfuko unawapatia. Watu wametoka Garissa sijui wapi, na mimi sitafuti kuwa president. Kwa hivyo I'm relieved, wacha hiyo iende. Lakini mnikubalie Wanyore wenzangu Waluhya kwamba mimi I took a decision ya kusema kwamba mimi nasimama na kijana yetu ndugu, kwa sababu nikasema na hiyo mambo imetoka, lakini sasa imetoka nje. Baba alitengeneza timu mbili, moja ya wale wa kurusha mishale na Sifuna ndiye alikuwa kiongozi wa hiyo timu, na ingine ya kwa kwenda kukamua maziwa. Si mnawajua? Sasa Sifuna akipiga mshale, wale wa kukamua maziwa ndio wanakamua mingi, lakini hawaleti nyumbani jioni, wanakamua ikienda kwa mdomo. Sasa baada ya baba kufa, hawa ambao walikuwa wanakamua maziwa na waleti nyumbani, sasa wameenda wanavamia huyu kijana, ati wanataka kufukuza yeye, wanataka kufanya nini? Na mimi kwa sababu ni Mluhya mwenzangu, kwa sababu kwa Senate tuko na senators wawili peke yake Waluhya ambao ni wa ODM, mimi nikasema sitasaliti yeye, nitamuunga mkono wakati anapigwa, nasema huyu ni ndugu yangu, yeye hana makosa. Lakini majamaa wameenda sasa, mimi mwenye nilikuwa namtetea wamenikujia mimi mwenyewe, lakini mimi nikasema ni sawa, sina shida. Sasa wameandama Sifuna, wameandama Osotsi, wanasema twende. Sisi hatuna shida ya kwenda, hatuna shida, lakini ndani yetu hapa Bunyore na hapa Luhyaland iko na wasaliti, iko na wasaliti. Wakiwa hapa wanaongea vizuri, lakini kumbe wameshika kisu huku nyuma. Ukipinduka kidogo hivi anakudunga kwa mgongo. Mimi nashukuru sana huyu mzee, Zebedi Osabwa, yeye ndiye Vihiga County. Ati waende kufukuza Sifuna na Osotsi. Huyu mzee alichukua machairman wake wote wa kaunti za Waluhya, Trans Nzoia, Bungoma, Kakamega, Busia, Vihiga, na wakasema kwamba hao waendi kwa hiyo mkutano. Sasa hawa wajamaa wakakuwa wanatembea wakiokota watu wa kwenda Nairobi, kwenda kuchinja wenzao kule Nairobi. Hapa pia wamekuja wakaokota watu, hata wenye wanakulanga kwangu. Wale mimi nalipia school fees, wale mimi nalipia chakula.
Uko hapo napiga makofi. Sisi tumesema ni sawa. Nataka kusema hivi, mimi kama kiongozi, na mimi nimekomaa kama kiongozi, tuanze kujipanga na tunajipanga. Iko wengine wanauliza mimi ati sasa what next? What next? Mimi nawaambia ngojea kidogo, tuliza boli. Mbele. There is nothing wrong in one of us kuwa president wa hii Kenya. And I know one of the people in that team, Linda Mwananchi, one of them will be the president of Kenya. Because wananchi wa Kenya wasiwadanganye hapa ati na mambo mengine. The Kenyans have a different thought about 2027. Na vijana, mko kadi? Mko kadi? Hiyo safari mimi nimerudi jikoni. Nimeenda kupika. Nimeenda kupika. Na kwa hiyo mapishi iko chakula inakuja kwa meza. Fungu ambayo nawaambia mimi sasa ni deputy party leader wa Linda Mwananchi. Na hiyo ndio safari tunaenda. Sote leo ni matano. Basi nikimalizia, tunaenda all location in Emuhaya. Leo tunamaliza Luanda. Tumekuwa tukizunguka Luanda. Na nimepata kitu ya ajabu. Kumbe watu wanatembea na hawana hata kipande. Wengine hawana kura. Nimeona maajabu kule Luanda. Watu wenye wamejitokeza ni wengi ambao hawana ID.